Mwenzangu Marere Hassan Mwakulinga, sijui mchezo unauonaje? Manake kipindi cha kwanza kinaelekea kutamatika hapa, unasemaje? Dakika 45 za kipindi cha kwanza, hali ikoje wako? Umeweza kuona mchezo?
Shukran sana, shukran sana Baba Faida Ras Mangale mwanakwetu. Ni kwamba tathmini ya mchuano huu ni kwamba kwa sasa mechi hii ni kwamba kuna mchezaji pale unamwona ameanguka chini, jezi nambari 3 huyu wa upande wa timu hii ya Denmark FC na hii ukiangalia pale kuna dada yetu Mupa, ni kwamba yuko ange tayari kuangalia. Wanasema Waswahili, ganga ganga mganga humwacha mgonjwa akiwa na matumaini. Na hii yote pia vile vile pia kuna wale wasichana wa St Joseph pale, Ambulance ambao wako pale kuhakikisha kwamba wanaangalia hali ya afya ya wachezaji.
Ndio.
Kwa hivyo tukirudi katika tathmini ya mchezo ni kwamba timu zote mbili ziko nguvu sawa, asilimia 50 kila upande, lakini ukiangalia ni kwamba katika mashuti ambayo yamelenga goli upande wa Dumna FC ndio ambao kwa sasa wanaongoza, kwa sababu kuna lile shuti moja ambalo limeweza kupigwa na Shaban Mwachozi ambaye pia huyu ndo yule muuaji ambaye aliwaua Black Eagles katika semifinali. Utapata kwamba nafasi ile angeipata basi tungekuwa tunaongea mambo mengine. Upande wa pili ukiangalia kwamba Ali Mwaperu ngoma bado haijatulia, lakini ule uzoefu wake wa kwamba anatambariza kule upande wa winga ile ya kushoto akishirikiana na mchezaji Omar Bashir Amariela, ni kwamba ngoma kwa sasa hatuwezi kusema kwamba nani amemzidi mwenzake. Kwa hivyo tuendelee kuangalia dimba linavyotambariza. Nite Marere Hassan.
Asante sana Baba Faida, huyu hana baya kabisa, inachezwa kwa uzuri huku.